Jina langu naitwa Taha bin Suleiman bin Abdallah Bane. Nimetakiwa niseme chochote kuhusiana na Sheikh Muharram Juma Doga. Inakuwa ni kazi ngumu kidogo kuweza kumzungumzia mtu ukipewa upana wa aina hiyo. Ilikuwa afadhali uambiwe unazungumzia eneo gani, lakini kwa jumla, kwa kuwa huyu ni mwanachuoni, basi nitachokisema kitahusiana na eneo lake hilo. Kwanza kabisa, ninachojua ni kweli ni mwanachuoni, ni msomi aliyebobea kwa kadiri alivyomwezesha Mwenyezi Mungu, lakini mimi nimemfahamu toka miaka ya 71, 72 huko tumefahamiana. Miaka ya 74 na kwenda juu tulikutana chuoni pamoja, tumesoma kipindi fulani chuoni pamoja Chang'ombe Islamic Center, kwa wakati ule ilijulikana kama ni tawi la Azhar. Mwenzangu alinitangulia kuzaliwa, lakini pia amenitangulia kuwepo chuoni pale, na kwa muktadha huo pia alitangulia yeye kuondoka chuoni pale, lakini tayari mazoea yale yaliongezeka, kwa sababu kwanza tunafanya shughuli za namna moja, lakini pia tumefanya shughuli za namna moja mahala pamoja. Na Mwenyezi Mungu akajalia, yeye alipomaliza pale alipata scholarship akaenda kusoma kuongeza elimu zaidi nchini Saudi Arabia na hasa mji wa Madina, chuo kikuu cha Kiislamu pale Madina. Mwenyezi Mungu akajalia na mimi baada ya kumaliza pale niliapply sehemu mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu alijalia mlango ulifunguka huko ambapo ulimfungukia yeye. Ikabidi sasa tukakutana tena, lakini katika wasifu ule ule. Yeye ameanza kufika pale na alianza kumaliza kabla yangu, lakini bado tulikuwa tuko chuo kimoja, lakini tulisoma kwenye fakalti moja ya sheria. Ila yeye alimaliza mapema kabla yangu, akarudi nyumbani huku Tanzania, na mimi nilibaki. Hatimaye tukakutana katika viwanja vya utendaji kazi, tukajaliwa pia tukawa pamoja, tukawa tunafundisha pamoja chuo cha Kiislamu Al-Haramain kilichoko Shauri Moyo. Tulifanya hivyo pamoja mpaka pale yeye alipostaafu, akawa si mwalimu tena wa kuja pale kila siku, mbaki ni mwalimu mshauri. Nikabaki mimi, na kwa muktadha huo hata majukumu yangu yakaongezeka, kwa sababu wale wenzangu akiwemo yeye na wengine ambao sioni ni wataje kwa sababu hawahusiki na letu hili. Nikabaki pale mpaka kama miaka mitatu iliyopita, na mimi pia nikastaafu, nikawa nimebaki kuwa ni mshauri pale. Lakini tokea hapo tuko pamoja, na ikitokea kuwa tumeachana sana, hatujakutana wala hatujawahi kuwasiliana kwa namna yote, mawasiliano ya simu basi labda ikiwa sana sana ni siku 3 au 4, lakini uwezekano wa kukutana ni mkubwa. Tunakutana mara kwa mara, tunashauriana. Hivi kama alivyosema, tutakuwa na kikao. Hichi kikao kina miaka zaidi ya mitatu minne tunakifanya pamoja hapa. Ilikuwa tufanye kwenye ofisi yetu ya Segerea huko, lakini mwenzetu kwa kuwa afya yake ya mwili si nzuri, tunalazimika kuja hapa ili tuna kazi tunaifanya pamoja. Nadhani hiyo project ikikamilika tutawaalikeni mwijue. Lakini baadhi yenu tuliwaalika tulipoizindua pale City Garden. Tuna mradi mkubwa mashaallah wa elimu ya tafsiri ya Qur'ani ambayo haitakuwa tu alladhina ambaye kwamba, lakini mtu akiingia humo awe ana mengi ya kuyapata, aweze kutatua mengi. Kwa hiyo tunakuja ni mwenzetu. Ama upande wa uelewa wake, kwa kweli mimi kwa kiasi cha maarifa yangu nakiri kwamba ni mmoja katika wanavyuoni wenye maarifa makubwa. Nafikiri hata juzi kati tumefanya ziara Zanzibar, mwenzetu mmoja kule Tumesoma naye pia Sheikh Saleh Kabi, mufti wa Zanzibar, tulikwenda kumjulia hali. Alipomkumbuka Sheikh Muharram, vipi ajabu, yule ni fakihi aliyobobea yule. Maanake kwamba tunamtambua hivyo, lakini masuala yale ya khiana, ya kutokuwa watu waaminifu, mtu unaona ukitaja ukweli wa mtu kama vile umefinya riziki yako. Sasa hii ni husna nyingine, lakini bila ya kuficha, hatuwezi sisi tunaojua mashehe kwa maana ya taaluma zao, na kuna mashehe wengine kwa kanzu zao. Sheikh Doga ni shekhe kwa taaluma yake, mimi namtambua ni shekhe. Nafikiri hata jana kuna mmoja alikuwa na shida na mimi kwa wiki nzima, ataka nione, anatoka Zanzibar na majambo yake ya dini, kaambiwa aje kuniona mimi. Sasa nikamwambia mimi niko kijijini huku mbali na nataka kuondoka, nikupe mwanachuoni? Kaniambia mimi nimeambiwa nikuone wewe. Nikamwambia huyu mwenzangu ana maarifa makubwa, inawezekana hata mimi siyafikiri, tafadhali nenda. Alikuja akamsaidia. Kweli mwanachuoni ninamfahamu, mwanachuoni mchapakazi, mwanachuoni aliyebobea, mwanachuoni ambaye anatoa elimu yake kwa ajili ya kutanzua matatizo ya umma wa Kiislamu. Sasa mengine yaliyo ndani ya nafsi yake hiyo, sasa mtu yoyote yule, hakuna anayemjua sana ila Allah. Ukimwacha Allah ni yeye mwenyewe, bali insanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu anajijua sana mwenyewe.
Basira.
Sasa ukiacha Mwenyezi Mungu, haya yake mwenyewe siwezi kuyaingilia kati, lakini hata hivyo tunaambiwa tuwadhanie kheri watu, maadamu hujamgundua mtu mapungufu yake ya kumchafua. Ni bado Sheikh Doga kwa umri alionao, sijamkuta ngomani, sijamkuta akivuta sigara, sijamfuma akitenga kuswali, sijamkuta kichochoroni anaongea na mtu ambaye wakumtilia mashaka. Pia hata kwa maana hiyo ukiniambia hebu sema kweli, orodhesha mabaya yake, sisemi hawawezi kufanya sababu yeye hawajapata kinga kama manabii, lakini sijayaona, siyajui. Namdhania vizuri, ni mwanachuoni mzuri, na ni eneo ambalo kama mtu hana kiburi ana nafasi ya kufaidika nayo. Nafikiri hayo machache naweza kuyasema.
Kuna mambo mengi ya kimaendeleo mmefanya na Sheikh Doga, labda ungetuambia labda katika mambo yapi ambayo kwa baadhi tu kwa ufupi.
Kutokana na rasilimali tulionayo, sio rasilimali fedha, ni elimu. Maendeleo mengi sisi yatahusu elimu. Tunakiri kwamba yeye hapo unavyoona hili ni darasa karibu kwa wiki kuna zaidi ya mara 5 wanasoma watu ambao hao kwa nchi hii ndio mashehe wenyewe. Sisi kwa kweli kwa sura hiyo tumezalisha mashehe wengi kupitia Al-Haramaini, kwa mwingine maprofesa, wengine madaktari wanasomesha katika vyuo mbalimbali vya Kiislamu na ndani ya nchi na nje ya nchi, wengine watumishi wa serikali, si maafisa nini, wengine wabunge, wengine madiwani, tunao hata mamea. Kwa kweli kwa maana hiyo, hichi ndio tulichokizalisha, vitu ambavyo tumezalisha vinavyotokana na taaluma, kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia kufundisha watu wengi mno. Tunatembea sisi nchi hii, ni nadra sana uende mkoa pawe na jambo linalowakusanya Waislamu ukakose kukuta wanafunzi wetu angalau 5, 6, 7, na kwa bahati nzuri wanakuwa hao ndio viongozi katika maeneo husika. Kwa kweli hiki ndicho tunachoweza kusema. Ama tumelima nini na wengi, lakini wanakwaruzana kila siku ni tatizo. Kwa hiyo wasia wangu kwenye hili, mashekhe kwanza wasione tatizo kutofautiana. Ni maumbile ya binadamu ambayo tutashangaa sana kama hawatofautiani, lakini tatizo kuparurana, kufarakana, na kama nia nzuri kutofautiana sio shida. Mimi nimetofautiana na wewe katika jambo, basi kuna hatua ambazo zinatakiwa zifuatwe. Hatua zenyewe umestaja wanavyuoni. Nakumbuka Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, Allah mrehemu, katika kitabu chake maarufu kinaitwa Kitabu la Ilmu, ameonyesha nini elimu na disiplini za wasomi zikoje, ziwe hivi, hatua mbalimbali. Moja ya mambo anasema yanaipunguza chuki kama nia ni nzuri. Hata ukisikia shekhe mwenzako pengine umenakiliwa amesema au ametenda jambo wewe unavyodhani sio, kuna hatua mbili muhimu. Ya kwanza ameita atathabut. Wewe kwanza jaribu kujiridhisha, hivi kweli amefanya? Hii ni tathabut. Mimi kama naambiwa Sheikh Doga amefanya kadha kadha, amesema mchiriku unafaa, ndio alivyosema, amesema wallahi kasema. Sasa mimi inabidi Nikubali pole pole tu nije kwa Sheikh Doga tusalimiane kwa upendo na huruma, alafu nimuulize Sheikh Doga, samahani, mimi nimewahi kusikia watu wamenukuu eti unasema mchiriku ni halali, kucheza mchiriku, ngoma ya mchiriku. Ima tusema ndio, kwanza nimesema au sikusema, nimesema ni halali au hawakunielewa vizuri. Hii ni tathabutu kwa kabla sijaanza kuchukua hatua ya kushambulia, kwa nini amesema hivyo, yule mjawalana hii. Kwanza nijiridhishe kweli amesema, kwa gharama yote ile, ikiwa kwa kupiga simu, kwa kusafiria, na nimwendee kwa upendo. Sasa nataka nijiridhishe kweli amesema. Akishaniambia kweli mimi nimesema, sasa hapo nataka ithbati. Haya, kwa ushahidi gani sheikh wangu? Atatolea ima aya ya Qur'an au sunna iliyothibiti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pengine uelewa wangu mimi haukuwa mzuri, ndio maana nilidhani haramu na uelewa wake uko sawa. Kwa kusudi ni mashekhe, kwa vote vile tutafikia mahali tutaelewana, au atabaini yeye kwamba kumbe alikosea, basi atachukua hatua za kujua namna gani arekebishe tatizo lake. Lakini sasa sisi, wewe hata ukiongopa kwamba yule Sheikh Doga yule nimemkuta mahala fulani ana hivi, basi wewe unangojea leo Jumaa ngapi? Ah, leo Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Ijumaa khutba leo nipeni mimi. Ijumaa hii nipeni mimi khutba na mtu wangu. Sasa inakuwa ndio khutba. Waislamu wote wanakuja pale, baada ya kuwafundisha wakajua sala zao, wakajua zaka zao, wakajua kuishi na familia zao, wakajua namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wewe una agenda yako ya kutaka kupambana na mtu na hujaona uhakika kwamba kweli pengine yuko hivyo. Sasa kwa hiyo ninachoshauri mimi kiwe hichi, na kwa mujibu wa upendo huo rehema za Mungu zitashuka, kwa sababu kuna baadhi ya visirani hivi unavyoviona, pengine ukame nini, hayo mabadiliko ya tabia nchi ni dhambi. Miongoni mwa dhambi ni watu kuwa mnaishi kwa chuki, mnaishi kwa husda, mnaishi kwa kulaaniana. Sitaki kutaja jina, kuna shekhe mmoja wallahi billahi tallahi aliniambia kuna shekhe fulani bin fulani, kanitajia jina, wallahi billahi tallahi, akasema alisafiri karudi juzi, asema nisharudi na anichezee sasa hivi. Ameenda wapi? Alienda kujifundisha uchawi mahali. Hii taarifa kanipa mtu wiki mimi. Sasa ikiwa kweli hivyo, mtu anakwenda kujifundisha uchawi ili asichezewe na mwenzake, watu kama hao mvua hii itakuja inafuata nini? Kwa mantiki hiyo, masala ya upendo wa watu ni jambo muhimu sana. Hapo ulilogusia la kuomba mvua, kwa kweli ni moja ya haki zetu katika Uislamu. Kwa kweli ziko ofa, ziko kama unavyoona mtu ukiwa safarini ni ofa umepewa kupunguza swala, kukusanya swala. Sasa ikiwa wewe unasafiri hupunguzi, hukusanyi, hii utaitumia lini? Na sisi swala ya kuomba mvua sababu zake ni kuwepo ukame. Wataalamu wakurugenzi hali ya hewa, bali kwa kiwango hata cha kimataifa. Hii unasikia mabadiliko ya tabia nchi, watu wana kila nchi wana kalenda zao, wanajua kuanzia mwezi huu Januari mpaka kadha, hapo tunategemea kuwa na hali ya hewa kadha. Tarehe hii kwa mfano kwetu hapa si kuanzia mwezi wa 9 kuja wa 10 tunategemea kupata mvua za vuli na kitu kama hicho. Sasa inapokosekana na ukawa na ukame uliokithiri, maana yake hayo ni mabadiliko. Mlima wa Kilimanjaro una theluji ni gani? Sasa imeyeyuka kutokana na uoto mkubwa, si ya kawaida, lakini vina sababu zake. Hivi visirani vya kukosa mvua, kuja jua la ovyo, au kama ikija mvua ya kuharibu miundombinu, mvua ya nusu saa unaambiwa tu nyumba kadhaa Dar es Salaam zishaondoka na watu kadhaa washakufa. Si mvua za kheri, na lazima kuna sababu zake. Dhambi ni nyingi, lakini miongoni mwa dhambi ni kumwasi Mwenyezi Mungu kwa kutoswali. Ni moja ya dhambi zilizopelekea kupata misukosuko kama hii. Moja ya dhambi zinaa iliyokithiri. Moja ya dhambi ni dhulma zilizokithiri. Dhulma haijalishi watu mmoja mmoja, wao viongozi wa serikali, wao viongozi wa chama. Dhulma ikishakuwa ni dhulma, nafasi yake ni kupata bakora kama hizi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa pamoja na sala ambazo zinaandaliwa, ni lazima watu turudi kwenye mstari, tumrejee Mwenyezi Mungu. Wanaodhulumu au waliyedhulumu, kila mmoja anajijua, kama serikali, kama chama, kama mmoja mmoja katika serikali, kila dhalim atafute suluhu na huyo aliyemdhulumu. Mtu ambaye anajua amepwaya katika kumtii Mwenyezi Mungu akaze buti Kwa kumrejea Mwenyezi Mungu, kwa sababu mabadiliko hayo yawe yanatoka na nafsi zetu, sio kiini macho kwamba yule kaomba mvua basi na mimi nitatangaza kuomba mvua. Hapana, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu haleti mabadiliko. Mkiwa wazuri hawaletei kichapo kama hichi, mkichapwa hakitaondoka hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka mabadiliko ya dhati nafsi wetu yapatikane, ya kumjua Mwenyezi Mungu na kumrejea, kuacha mahusiano. Dhulma nyingi mno, huwezi kutoka hapa mpaka mita 10 tu tayari ushaona vitu chungu mzima ambavyo Allah ameharamisha kuviona, na lazima uvione, huna namna. Ukitoka hapa umepanda basi nusu saa mpaka kutoka sehemu fulani hadi nyingine, utasikia kila aina za matusi, kila aina ya maneno mabaya, watasema watu maneno ya ovyo, watu ambao wana nembo ya Uislamu, swala zinaadhimiwa, watu wanacheza draft, bali wako baa wanalewa. Kwa hivyo namna nzuri ya kuomba mvua pamoja na zile swala, lakini kila Muislamu na kila mwenye imani tumrejee Mwenyezi Mungu, tuachane na maovu, tuwajibike, tutekeleze amri zote zilizo ndani ya uwezo wetu na tuyaache maovu yote. Bila shaka ahadi ya Mwenyezi Mungu ataitekeleza. Mwenyezi Mungu amesema niombeni nami nitakupeni, lakini vigezo na masharti yanazingatiwa. Wa idha salaka ibadi anni, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, namna ninavyowajibu, niko mbali nao au karibu. Amesema fa inni karibu, mimi niko karibu na waja wangu. Ujibu da'wata da'i, najibu maombi ya muombaji, idha daani, anaponiomba. Lakini falyastajibu li, hao wanaomba wanijibu mimi. Haya ala sala unakwenda, umeenda mwezi unafunga na vitu vingine vingine kadhalika. Waliuminu bi, niamini kikweli kweli, sio kimzaha mzaha, la'allahum yashkurun. Bila ya hivyo, hii hali si ya kawaida. Kuna vitu ambavyo jeuri ya mafedhuli inagonga mwamba. Wewe unadhani hii hali ya ukame hii ilivyo sasa, wewe kusema sisi tuna shida ya maji, tunaomba serikali inafanya nini? In asbaha ma'ukum ghauran, ikiwa mmepambazukiwa Mwenyezi Mungu, maji yamedidimia, kina cha maji kimeshuka, hayapo, tupe tupu, serikali inaweza kufanya nini? Faman yatikum bima'in ma'in, ni nani atawaletea maji yabubujikayo kama chemchemi? Hakuna, ila ni Allah. Sisi tunasema ilikuwa hizi swala ambazo sisi tunazitangaza, tulitaraji serikali iziamuru nchi nzima, kila kona, kwa sababu waathirika wa kwanza watakuwa ni wao, kwa sababu kila mtu leo akipata kile sasa, tunaomba serikali itusaidie maji hapa hatupatikani, ifanye nini? Mgao wa maji umeanza na maji yanogawiwa yako wapi? Lazima tumlilie Mungu, na hao viongozi wa serikali wenzetu ndio wamebeba dhima ya Mwenyezi Mungu, wawe mstari wa mbele katika kukemea maovu. Mimi sina uwezo wa kwenda kuambia walevi msilewe, sina uwezo. Mtu ana leseni yake pale analipa kodi, utaandikiwa polisi tu ukamatwe, lakini waambie watu wajiendee uchi, waambie wavae nguo, nguo uchi mzee wa dukani, mtu anakwenda makalio nje, maana yake waambie. Nikiwaambia mimi tunaonekana nafanya fujo katika baa ya mtu. Wawaambie kwa maslahi yao pia. Nchi ikiwa na shida kama hivi, hakuna taa, nani atatii? Mtu anaweza kwenda Ikulu pale akavamia apate maji ya kunywa. Kwa hiyo viongozi tunatoa wito nao wa haya mambo haya wayashabikie wao, kiasi kama watoa agizo kwamba watu wafanye hivi, waache madhambi kadha kadha, kwa sababu yako madhambi raia wa kawaida huwezi. Mimi naweza kuwaambia tu watoto wangu na sio kuweza kuwazuia, kuwaambia tu, lakini wao wanaweza. Na tuna mifano mingi, watu wametupa mifuko hapa ya nini, mifuko isiyotakiwa hii. Kasema tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, tarehe kadha nsione, imetolewa yote, mtu mabunda kwa mabunda anatupa. Hii ni kuonyesha kwamba serikali ikisema inasikilizwa. Wawaambie watu waache laana hii iliyokithiri. Watu wanakuwa uchi, zinaa inakuwa ni kitu cha kawaida, balaa la kila aina inakuwa ni kitu cha kawaida. Wasimamie pamoja na dunia hivyo, wasikae tu wakafikiria kwamba mtu akifanya hivi itaonekana dini. Dini ndio neema. Asiogope mtu kwamba tukifanya hivi tunaonekana ndio inatakiwa wafanye. Sisi wengine hatuyawezi. Tutaomba pale huku watu Wanakunywa pombe, tunawafanyaje? Kwa hivyo tunaomba serikali itusaidie na itambue kwamba madhambi yaliyokithiri ni sababu kuu ya kushuka majanga makubwa kama haya. Wao wataka kusema kwamba dhambi zenyewe ni kukata miti, si wanakata watu. Dhahara alfasadu fi albari wal bahr bima kasabat aidi nnas, ufisadi umedhihiri kila kona kutokana na kile kinachochumwa na mikono ya watu. Jana nilizungumza msikitini Ijumaa jana kijijini, kuna eneo moja, kuna bwawa, mimi toka nimezaliwa hivi sasa miaka inafika 70 sijakuta maji imenyauka. Wiki hii walikwenda watu wakachimba mfereji mkubwa unafikia vifuani, mrefu tu kwenda huko. Walichofanya wakafungulia maji hapa ili hili bwawa lote liende kule, wakamate vikambani. Wamefanya hivyo na mwenyekiti wa kitongoji mmoja katika ule shirika. Hivi sasa nakwambia kitongoji hicho wana shida ya maji ya kunywa. Ule mto umehama, walichimba fereji refu, kina chake inafika kifuani mimi. Wameleta mpaka hapa, baadaye wakabomoa hapa, maji haya yakafuata, yakasambaa ovyo katika misitu. Ule mtu ushaathirika. Huu ni ufisadi. Sasa hawa watu wangekataza vitu kama hivi, kina mama wa eneo hilo hivi sasa maji wanapata mbali kweli, nusu saa, saa na nusu na kuendelea. Tukio hili limetokea hivi karibuni ndani ya wilaya ya Mtwara, hivi karibuni. Kwa hiyo serikali itusaidie, ikituchukulia tu sisi hawa mashehe na kwamba hapana, madhambi mengine bila serikali hayaondoki, hayaondoki. Umeweza kutoka hapa nikaenda uwanja wa ofisi nasema nini? Nikawaambia nini wale vichupi? Sina cha kuwaambia. Serikali ishuke pale, defender ifanye kazi yake. Kama mtu ana hamu ya kufanya kitendo kile kwa laana, ziko nani za umeme, atapandikizwa apige kelele mpaka akiona basi ambe arudi kwenu. Kwa hiyo mimi msinifungue nani valve zangu za kusema mengi, lakini nafikiri haya yanatosha.
Asante Sheikh. Inabidi.